Bwana mzee wa Utopolo, tunaelekea kwenye hamasa. Mechi inayofuata dhidi ya Mamelodi Sundowns, mabingwa wa African Football League. Kama shabiki wa Young Africans, unaizungumziaje mechi hii? Unaiogopa Mamelodi?
Mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania nasema kuelekea hamasa hizi tena naomba zizindue, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hatuna hata mechi hata moja. Wachezaji washaitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wetu sasa, kukiwa hakuna hata timu tuanze kufanya hamasa mapema mapema, maana ukiangalia mashabiki asilimia kubwa baada ya kufungwa na Azam, yani mashabiki wale mashabiki ambao wanaitwa bendera fata upepo, tofauti na sisi kwamba kama wamerudi nyuma hivi, na jinsi wale watoto wa Mudi jinsi wanavyopiga kelele na kwa jinsi wanavyosema wamejipanga kwa ajili, wanasema wamepewa mtu wao ambao wamemzoea, nani yule nani Al Ahly, wanasema wamemzoea. Alafu sisi maana anasema watoto wa Mudi wanachojipa tumaini watoto wa Mudi kuwasikiliza vizuri vizuri, wanakuambia wamepewa Al Ahly ambao wamemzoea, alafu sisi tumepewa Mamelodi ambaye katika uso huu wa Tanzania naweza nikasema alishawahi kuja mara moja mwaka 2001 tu, unaona bana. Na mechi hiyo tulitoka kule kwake alitupiga 3-2, tulipokuja hapa nikiwa mimi mwenyeji ilikuwa sare ya 3-3. Sasa watoto wa Mudi anasema yule Al Ahly wanamweza kwa sababu washamzoea, unaona. Kwa hiyo sasa ndio maana ukiangalia hata sasa hivi kwenye vigenge mpaka kwenye redio, yani unaweza ukasema mtoto wa Mudi tarehe 29 hana mechi. Yani inayozungumziwa mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mitandao mpaka kwenye maredio ni mechi ya baina ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Yani full stop. Yani mechi ambayo inazungumziwa sasa hivi mtoto wa Mudi kama hayupo. Kwa hiyo hapa sasa ndio unajua kabisa kumbe watoto wa Mudi ni wadogo, alafu Yanga ni wakubwa, kwa sababu haiwezekani wewe kama wewe ni mkubwa alafu aje azungumziwe mdogo. Lakini unaona jinsi gani kwamba Yanga jinsi zinavyozungumziwa sasa hivi mpaka Ulaya huko kwa kina Nashi huko Yanga inazungumziwa huko hatari. Kwa hiyo tuanze hamasa, naomba wazindue mapema mapema, kwa sababu sasa hivi sisi mashabiki na wanachama tupo majumbani tu. Kwa hiyo tufanye hamasa door to door, yani mtu na mtu, ili kuelekea mechi ya tarehe 30, ili twende tukaujaze ule uwanja, maana anasema shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sasa wachezaji kama watakuwa wapweke, kwanza inatakiwa kama ikiwezekana, sijui kama itawezekana, wale Mamelodi watakavyokuja pale airport twende na mabango makubwa kwanza kwamba mwaingia chaka, mwaingia chaka, karibuni from to Tanzania. Yani wao wenyewe akikutana na wale mashabiki pale airport, mnaanza kuwatoa mudi pale pale kwamba hawa watu kabla tujaingia huko wanaita Benjamin Mkapa yake au Machinjio yake Lupaso, mbona huku huku washaanza kutushambulia kwa wala napata kiwewe. Unaona kama ulivyoonaga niliwapokeaga wale nani wale timu ile ambayo tuliwafungaga Rwanda, wanaitwa kuna timu fulani hivi unaona, nilienda nikawatisha tisha na bunduki pale, mwisho wa siku tulipokutana chama tukawawamba tena vidude vingine. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa peke yangu, ina maana tungekuwa wengi tungewapiga zaidi, kwa sababu unajua mtu ukianza kumpokea, unajua sisi Tanzania tuna ule kama ukarimu. Unajua sasa kwenye masuala ya mpira ukarimu nao sometime nao haufai. Unaona bana. Ili mradi tu usiende mpaka ukaenda mbali ukaenda kuwapiga. Ila kwenye ule kumtoa mpinzani wako kwenye mambo ya ushabiki kuwapigia kelele, na hisi unaonaga sio wenyewe tukiendaga huko nje kwenye hoteli ambayo vimefikia vilabu, unakuta wale mashabiki wanakesha kwenye ile hoteli mpaka siku ya mechi. Au uongo jamani? Unakuta wanakesha mpaka asubuhi. Nakutana kwenye mechi walichezaga si Yanga na nani, mashabiki walizunguka kwanza, walianza pale pale nani uwanja ndege, wakaenda mpaka mahotelini. Uwezi amini hoteli imezungukwa na mashabiki, unaambia wamekesha mpaka asubuhi pale wanapiga kelele. Kwa hiyo ile unamtoa mchezoni mchezaji. Sasa ilikuwa inatakiwa hata sisi Tanzania, ila kumshangilia mtoto wa Mudi mimi siwezi. Mimi siwezi.
Uzalendo, uzalendo.
Uzalendo kwenye timu ya taifa. Kama nilivyokueleza, mimi rais wote Tanzania sio shabiki wa mpira, mimi ni shabiki wa klabu ambao ni Yanga. Nina timu moja tu ambao ni Yanga. Kwa hiyo sasa wale Al Ahly watakapokuja hapa, mimi jezi nyekundu siwezi kuvaa. Kama nilivyomsikiliza waziri nani anasema kwamba ukivaa jezi ya Al Ahly, tunaanza na Al, anasema ukivaa jezi ya Al Ahly ina maana uwe na passport size au jela anasema miezi 6. Au ukivaa jezi ya Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa baina ya Yanga uwe na passport size au jela miezi 6 au kifungo anasema fine sijui 600,000 sijui au jela miaka 100. Kwa hiyo mimi kama mimi sitokwenda kwanza uwanjani, nitakuwepo nyumbani, ila wale sitowashangilia kimpira, ila nitawashangilia kama ndugu zangu wale Al Ahly. Kwa hiyo sasa kwenye swala hili la uzalendo, mimi kwa kweli watanisamea, nisiwe mnafiki, watanisamea. Kwa hiyo wanasema kila mmoja abebe mzigo wake. Hata kwenye dini ya Kikristo wanasema kila mmoja abebe msalaba wake, mwenye kugongwa agongwe, lakini mimi najua mimi kwanza watoto wa Mudi akigongwa mimi ndo nafurahi.
Kwa hiyo unaambia Simba afungwe?
Tena nafurahi kweli kweli, yani nasema mwagilia moyo hata kina Nashi huko akina Mboka mwanamboka huko watafurahi kweli kweli, kwa sababu watoto wa Mudi hawa kwa jinsi wanavyotupigia kelele, alafu waje ingie nusu finali. Jamani, kila mmoja bebe mzigo wake. Watoto wa Mudi wana mashabiki zake na sisi Yanga tuna mashabiki zetu. Kila mmoja aenda kajaze sehemu yake, kwa sababu ukiangalia yeye anacheza tarehe 29 siku ya pili yake.
Wewe shabiki wa mtoto wa Mudi unakuja kufuata nini kwenye uwanja wetu? Au mimi niende nikashabikie, niende uwanja anavyocheza mtoto wa Mudi, na wakati siku ya pili yake kuna mchezo. Kwanza sisi siku ya mtoto wa Mudi anacheza, tutakuwa tunapiga door to door, yani mtaa kwa mtaa, kuhamasisha kuelekea mechi ya siku ya pili yake. Kwa hiyo niwaambie sasa msemaji wetu Ally Kamwe, kwa hiyo azindue hii hamasa mapema kipindi hiki ambacho ligi hakuna, twende mtaani tukawahamasishe mashabiki kwamba siku ya tarehe 30 huku mtaani acha wanyama tu, kama binadamu kama mimi, tukutane Benjamin Mkapa. Unajua mafanikio ya Yanga ndo mafanikio ya wewe shabiki na mwanachama. Yanga inavyofanikiwa hata wewe shabiki kama mimi unavyoniona, ukubwa unavyoniona mimi ndo ukubwa ambao yani nimenipaisha Yanga na sio mimi mwenyewe. Leo hii nikiacha ushabiki wa Yanga, biashara yangu kwetu Iringa kule kuna Lipuli kule. Kwa nini nisiende Iringa kule nikawahamasishe viongozi? Kuna timu ya ambayo inaitwa Lipuli kule. Tena nikizungumzia Lipuli ni kupitia Ngwale TV. Tena hili litakuwa jambo la msingi zaidi, tena inaomba uirushe. Unajua mkoa wa Iringa ni mkubwa, ni katika mikoa ambayo wanasema ni wagombea katika uhuru katika nchi hii, lakini kitu ambacho naonaga wale viongozi wa mkoa wa Iringa wamelala kuona timu yetu nani katika mkoa wa Iringa. Tena una historia kubwa sana. Ukizungumza mkoa wa Iringa una historia kubwa, lakini cha ajabu mimi naonaga hauna hata timu hata moja. Inatushinda hata nani, hata Tabora, inatushinda hata Mbeya, ina timu karibu tatu kule, moja ndio imeporomoka. Ingawa moja sasa imeitoa. Kwa hiyo nilikuwa nakiomba chama cha mkoa wa Iringa iongee basi, organize. Tunaona hata wenzetu au unaona Tanga kuna timu pale, lakini unaona robo finali ya nusu finali ya Azam Federation fanyikia pale, finali imefanyikia pale, michuano ya ngao ya jamii imefanyikia pale. Kwa mkoa wa Iringa na wenyewe uombe basi hata kwa TFF hata basi mechi hata moja iende ikacheze pale wapi pale Samora Stadium. Kuna uwanja mzuri kabisa pale. Tena ukiangalia sasa hivi kuna nini? Kuna nusu finali. Unakumbuka TFF wanahamishaga mechi wanapelekaga mikoani. Kwa hiyo nilikuwa naomba chama cha mkoa wa Iringa basi kwa sababu unajua hizi timu mbili hizi kuziona sasa mimi Yanga wanapenda sana kuziona. Sasa kama mkoa hauna timu unafikiri Yanga unaionaje? Kwa hiyo nilikuwa nakiomba chama cha mkoa wa Iringa kifanye mazungumzo na TFF. Iwe nusu finali ya Azam Federation basi waombe waende kafanyikie mkoa wa Iringa, au hata finali ya Azam Federation ile kafanyikie mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hilo ni ombi nikiwa kama rais wote Tanzania. Kwa hiyo nakiomba chama mkoa wa Iringa kifanye jambo hili, na hisi wanachama mkoa wa Iringa watafurahi kweli kweli. Tena timu inapokwenda pale, hata wale wafanyabiashara mkoa wa Iringa hata wale kwenye mahoteli watanufaika kuhusu hili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ombi ambalo hili lipo nje ya tunachokizungumzia, lakini ilikuwa ni ombi katika mkoa wetu wa Iringa. Au wafanye hamasa basi hata ile timu ya Lipuli Iringa, hata Iringa United basi wafanye mpango basi wairudishe tena, ikiwezekana kama ni ngumu waichange jia kama walivyoichange nani Singida. Singida iliporomoka, ilikuwa mwaka majuzi ilikuwa inashiriki ligi kuu, ndio hivyo, ilikuwa inashiriki ligi kuu. Mwisho wa siku ilipoporomoka sasa wakaona kuja kupanda tena, sisi ikakuta kama ya Feito ya nani ya Feito, tunajua mtoto yule amenikaa mdomoni, sisi akaikuta kama ya Toto Africa kule, wakaamua kuibadilisha jina sasa wakaita Singida Fountain Gate. Sasa hata ile Lipuli kama inakuwa ngumu kupanda daraja, waichange jia, waibadilishe jina ili iweze kupanda ligi kuu, basi mkoa wa Iringa uwe na timu hiyo ambao labda waite Iringa United au Mkwawa United, vyovyote vile. Kwa hiyo hilo niombe, kwa sababu mimi natoka mkoa wa Iringa, mkoa wa Iringa naupenda sana.